Ni Ijumaa ya Machi 31 mwaka wa 2023. Natumaini mzima na buheri wa afya njema. Mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nikualike katika kipindi hiki cha Mlimani Leo asubuhi katika kipengele cha Soma Magazeti. Langu jina naitwa Akrem Kumbata. Kwa siku leo na gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti Nipashe Mwanga Jamii, bila kusahau gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani. Na moja kwa moja nikianza katika gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele, habari kubwa ni The Champion Kamala Harris amtaja Rais Samia kama kinara wa mageuzi ya kidemokrasia kisiasa na kuwainua wanawake nchini, huku ziara yake ikiibua fursa mpya. Lakini Samia agusia mkataba AGOA ukomo wa visa. Pia habari hiyo katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu katika gazeti Mwananchi Tanzania. Polisi wadaiwa kuua kwa kipigo raia wachoma kituo. Pia habari hiyo katika ukurasa wa tano katika gazeti Mwananchi. Na ufisadi polisi wamkimbiza ofisa wa juu. Pia habari hiyo katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili Mwananchi Tanzania. Na koti ya amuru hakuna kupita bila kupingwa. Pia habari hiyo katika ukurasa 13 katika gazeti Mwananchi Tanzania. Muonekano wa gazeti Mwananchi Tanzania kwa siku ya leo, basi nanipasa kwa kando gazeti hili na kugeukia kwa upande wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Katika gazeti hili habari kubwa ni Tanzania Marekani sasa bega kwa bega. Marekani yatoa trilioni 1 kuwezesha biashara nyingine, bilioni 3 kukabili Marburg, kiwanda cha madini, betri za magari chaja. Biden ajivunia uongozi wa Samia. Habari hiyo katika ukurasa wa pili katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Majaliwa kuwasha mwenge wa uhuru kesho. Pia habari hiyo katika ukurasa 20 katika gazeti hili. Na ziara Kamala Harris ndani katika gazeti hili Habari Leo. Lakini pia Samia aikaribisha maeneo matano ya uwekezaji. Habari hiyo katika ukurasa wa pili. Anasema Joe Biden anasema ziara yako imewafanya Watanzania sasa kusubiri ziara ya rais wa Marekani Joe Biden, na tafadhali naomba nipelekee salamu kwamba Tanzania inamsubiri. Hiyo ni kauli ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini anasema pongeza, anasema mimi na Rais Joe Biden tunajivunia utawala wako na tunakupongeza kwa kuwa kiongozi kinara wa demokrasia chini ya utawala wako. Tutaendelea kushirikiana nao katika mambo mengi. Umeondoa marufuku iliyokuwepo kwa vyama vya siasa, umeimarisha uhuru wa vyombo vya habari. Hiyo ni kauli ya makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris mara baada ya jana kukutana na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini anasema Marekani imesimama na Tanzania katika kuomboleza vifo vya Watanzania 11 ambao walikuwa watumishi wa ubalozi wa Marekani, na itaendelea kutoa ushirikiano kwa Tanzania katika kutokomeza ugaidi duniani. Lakini hiyo ni kauli ya Kamala Harris. Lakini pia anasema Marburg, anasema katika kusaidia mlipuko wa virusi vya Marburg nchini Tanzania, serikali ya Marekani itasaidia jitihada za kupambana nao kupitia sekta ya afya, kituo cha Marekani cha kudhibiti maradhi CDC, lakini pia USD itatoa fedha. Hiyo ni kwa upande wa kauli ya rais, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris. Hiyo ni katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Naweka kando gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na sasa niangazie kwa upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ni neema Tanzania, ni ziara ya Kamala, dola milioni 560 kumwagwa, biashara kupaa. Hiyo ni katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wa mbele katika gazeti hili. Lakini nasema Papa Francis arazwa hospitalini. Pia habari hiyo katika ukurasa 19 katika gazeti Nipashe. Mahakama, wabunge, madiwani, hakuna kupita bila kupingwa. Pia habari hiyo katika ukurasa wa pili katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini utapeli mpya unavyowaliza wafanyabiashara wa Kariakoo, habari katika ukurasa wa 3. Lakini Simba tunahitaji heshima Morocco, pia habari hiyo katika ukurasa 24 Katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. TAKUKURU ya baini miradi ya trilioni 5.6 utekelezaji wake duni. Habari hiyo pia katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili. Lakini habari picha ni Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris wakati wakizungumza na waandishi wa habari Ikulu jijini Dar es Salaam jana. Makamu wa rais Kamala Harris akipunga mkono kwa furaha baada ya kuwasili katika ukumbi wa Kikwete Ikulu. Hiyo ikiwa ni habari picha katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Naweka kando gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii na sasa niangazie kwa upande wa gazeti Mwanaspoti, gazeti ambalo wadau wa michezo wanakata kiu ya michezo na burudani huko. Nini kimeweza kuandika katika gazeti Mwanaspoti? Basi kubwa bila shaka kuelekea katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika pamoja na shirikisho barani Afrika, ambapo leo hii usiku wekundu wa Msimbazi Simba, anazungumzia mnyama Simba Sports Club, atakuwa uwanjani kuwakabili Raja Casablanca katika mchezo wa wingo ya mwisho katika kundi C, ikiwa Simba mpaka hivi sasa ashafuzu hatua ya robo fainali ya michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, lakini wanaenda kukamilisha ratiba mchezo ambao wanategemea kuchezwa majira ya usiku mnene. Bila shaka Watanzania wataendelea kuiombea klabu ya Simba iweze kupata matokeo mazuri katika mchezo wa leo. Lakini siku ya Jumapili klabu ya Dar es Salaam Young Africa atakuwepo kule DRC Congo kukipiga dhidi ya TP Englebert Mazembe, ambapo Yanga na yenyewe ishasafiri kuelekea Congo kwa ajili ya mchezo wa kukamilisha ratiba, na yeye akiwa ameshafuzu hatua ya robo fainali michuano ya shirikisho barani Afrika. Kubwa, Mayele aishika pabaya Mazembe, afichua kazi aliyopewa na Nabi. Timu ya tua na vigogo kibao. Lakini Jumapili Aprili 2 Singida Big Stars itawakabili Mbeya City, hiyo ikiwa ni michuano ya ligi kuu NBC Tanzania bara majira ya saa 10 jioni. Lakini Brazili tutajuana huko huko, ufundi wa Lupopo ajipeleka Simba, habari katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 12 katika gazeti Mwanaspoti. Lakini Doumbia sasa toa msimamo Yanga na KVZ hakuna kupiga ndondo. Lakini Piji hesabu kali Singida Big Stars, ikiandikwa hivyo katika ukurasa wa mbele katika gazeti Mwanaspoti. Lakini Tuche aweka kauzibe Man United. Tuche aweka kauzibe Man United. Lakini Jumapili Aprili 2 Newcastle United dhidi ya Manchester United. Basi bila shaka itakuwa ni mchezo mzuri ambao itakutanisha timu hizo mbili. Na kwa habari hiyo sasa inipe wasaa kuangazia kurasa za nyuma mahususi kwa habari za michezo ya burudani, nikianza na gazeti Mwanaspoti. Anasema kama huna shilingi 153 milioni Arsenal utawasikia tu, ikiandika hivyo katika gazeti hili Mwanaspoti. Anasema shabiki mpinzani anasema nitapenda ikiwa zitauzwa kwa bei hii alafu Man City ikachukua ubingwa. Lakini pia ikiandikwa hivyo katika gazeti Mwanaspoti kurasa za nyuma. Na kando gazeti Mwanaspoti, na sasa nigeukie kwa upande wa gazeti Nipashe Mwanga Jamii, habari za michezo na burudani. Yanga ya wasomi yaitisha Mazembe. Yanga ya wasomi yaitisha Mazembe, lakini sijashinikiza kulipwa mshahara mnono. Hiyo ni kauli ya mchezaji wa Manchester United Marcus Rashford. Habari hiyo katika ukurasa wa 21. Lakini Simba tunahitaji heshima ni katika mechi ya usiku mkubwa dhidi ya Raja Casablanca. Mchezo uliochezwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, klabu ya Simba ilikubali kulala kwa kipigo cha magoli mawili hapa hapa nyumbani. Je, wataenda kulipiza huko ugenini? Bila shaka tusubiri dakika 90 za usiku mnene wa leo hii. Basi tutaenda kushuhudia mtanange huo. Huenda Simba akapata matokeo ugenini na kuwa katika mazingira mazuri licha ya kufuzu michuano ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika.
Habari picha ni waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Dr. Pindi Chana akizungumza kuhusu mikakati mbalimbali ya serikali katika mkutano maalum wa wadau wa sekta hiyo uliofanyika kwenye ukumbi wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hiyo ikiwa ni habari picha katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Naweka kando gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii na sasa nigeukie kwa upande wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Jux sio jambo dogo kusikilizwa na kamera. Hiyo ni kauli ya msanii Jux, bila shaka msanii wa kizazi kipya ambaye hivi sasa naye anatamba na nyimbo zake mbalimbali. Lakini pia Simba kukiwasha alfajiri ikiandika hivyo, na Maxime ataka Stars ipongezwe na Yanga mguu sawa DRC. Habari hiyo ikiandikwa katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari picha inaonyesha kikosi cha Simba bila shaka kionyesha baadhi ya wachezaji hapa ikiwa ni kuelekea katika mchezo wa Liga Mabingwa dhidi ya Raja Casablanca. Naweka kando gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na sasa nageukia kwa upande wa gazeti Mwananchi kurasa za nyuma. Mayele apewa kazi ya TP Englebert Mazembe na Banda mguu ndani nje Simba Sports Club. Ikiwa ni hivyo katika gazeti Mwananchi kurasa za nyuma amesema nimekutana na Mazembe mara kadhaa nikiwa AS Vita na sasa Yanga, huwa ni wapinzani wagumu, lakini natamani kuwafunga na kuisaidia timu kushinda mechi hii. Ni kauli ya nyota wa Yanga Fiston Kalala Mayele. Anasema akifunga TP Englebert Mazembe basi yeye huwa anafurahi sana. Lakini pia anaonyesha mabao matatu ya Mayele katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Lakini inaonyesha pia msimamo wa kundi C, Yanga akiwa na alama 10, Monastir alama 10, Bamako alama 5 na TP Englebert Mazembe alama 3, wote wakiwa wamecheza michezo mitano na wakisaliwa na mchezo mmoja, ambapo siku ya Jumapili basi wataenda kukamilisha ratiba na hatimaye Monastir na Dar es Salaam Young Africa kusonga hatua inayofuata, wakisubiri tarehe 5, ambapo tarehe 5 ndio siku ya draw ya michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, bila kusahau katika michuano ya shirikisho. Kwa hiyo siku tarehe 5 klabu ya Simba itaenda kujua itakutana na nani katika robo finali, huku klabu ya Dar es Salaam Young Africa nayo ikitarajia kutambua katika draw hiyo itakutana na nani katika michuano ya shirikisho katika hatua ya robo finali. Lakini mimi kufika hapa ndio nafika tamati katika wasasa wa magazeti kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Akrem Kumbata, nilikuwa na gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti Nipashe Mwanga Jamii, bila kusahau gazeti Mwanaspoti katika ya michezo na burudani. Hii ni Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.